Assalamu alaikum na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena na kualika. Mimi ni mzima buheri wa afya tele, namleta mgeni mwingine hapa tujadiliane masuala kadha ya kijamii ya kwake mwenyewe, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusiana nayo na shughuli anazozifanya. Ni katika masuala ya michezo na burudani, na hivi leo namleta kwako mwanahabari na mtu wa michezo huyu, mchambuzi, mchezaji wa soka. Siwezi kumuita wa zamani kwa sababu bado anacheza mpira japo anajifurahisha, lakini pia ye si wa zamani hivyo. Kwa hivyo nikisema mchezaji wa zamani maana yake unaanza kufikiria wale waliocheza AFCON ya mwaka 80. Huyu ni alicheza mpira kwa kiwango chake, lakini sio kwa viwango vya kufika mahala vya kujulikana kitaifa ama kimataifa. Namleta kwako mwanahabari mwenzangu, mchambuzi wa kabumbu, mtangazaji Shaffih Dauda. Shafi, karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Jina lako siku hizi likitajwa tayari watu wanakuunganisha na mambo ya yale ya underdog. Umeleta msamiati wako. So, unajua unaweza kwenye jamii unaweza ukatoka na kitu ukakisema mara moja tu hivi kikashika kwa kipindi fulani kikaendelea kikaenda kikaenda, watu wakikuwa wanasema fulani yule fulani yule fulani yule, lakini ndio hivyo. Juzi nilikuwa uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba na AS Vita, mpira umemalizika ule, kutana mtu mmoja akanishika, we Baruan, ina maana we Shafi humjui, humuoni, humuoni? Ah, kwani vipi dada? Tena msichana dada, vipi Shafi humuoni? Tuulizie kwenye nyundo, bado sisi ni underdog tu. Nikamwambia ah, dada atakuja tu siku moja, bado muda hujafika. Sasa wala ule umefika, lakini hilo tutalizungumza baadaye kidogo. Shafi, karibu sana.
Nashukuru sana kaka.
Wewe umekuwa rafiki yangu siku nyingi na tulisoma pamoja Azania sekondari pale, lakini kazi tena tunafanya zenye kufanana fanana hivi. Wakati fulani nilipita ofisini kwako ukiwa benki, ukiwa karani wa benki ya ni vipi uliacha kazi benki ukaamua kuwa tu kuingia kwenye habari ama ilikuwa kuwaje?
Nakumbuka unajua wakati ule tena mimi na hatujakutana sio Azania tu au hapa Azam leo.
Yes.
Kumbuka kipindi kile uko TBC wakati tunachambua ligi kuu ya England
Yes. 2008 2009.
2008 2009, na mimi nimeingia pale Twiga Banko mwaka 2008 wakati nimetoka chuo mwaka 2006. Kwa hiyo ile ile 2008 2009, moja kati ya changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo wakati nimeenda benki pale. Unajua kuna baadhi ya industry zina watu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, na kwenye industry ya banking kuna watu ambao wamekuwa kwenye ile industry kwa kipindi cha karibia miaka 30, 40, 25. Kwa hiyo sisi ambao tunaingia wapya na mambo yetu mengine ya pembeni ya ziada huwa tunaonekana kama sio watu wa ile industry, kama umevamia hivi.
Unaonekana kama umevamia hivi.
Kwa kipindi kile kama unakumbuka tulikuwa tunafanya kipindi siku ya Jumatatu, Ijumaa na of course Jumamosi.
Ilikuwa mara tatu kwa wiki.
Mara tatu kwa wiki.
Au Jumapili pia.
Au Jumapili kama kuna game ya live. Sasa ilikuwa kipindi kile jioni, unakumbuka? Kwa mimi nikienda kazini asubuhi, muda wa kutoka ni jioni saa 10. Na nikitoka naendelea na shughuli zangu zingine. Nakuja TBC nafanya kipindi, nikimaliza kipindi TBC narudi Clouds kwenda kufanya Sports Extra usiku, then narudi nyumbani kupumzika, asubuhi naamka naenda zangu benki. Sasa ikaleta kidogo mkanganyiko pale. Lakini baadaye mabosi walikuja kunielewa kwamba hii ni kazi ambayo naifanya profession yangu, lakini ukiacha hiyo kazi na passion nyingine ya ziada ambayo ni michezo, hususan mpira wa miguu. Na wakati ule nilikuwa nafanya kazi ya analysis, nafanya kazi Clouds, TBC, kilichokuwa kina drive zaidi ni mapenzi au ile passion nilikuwa nayo. Haikuwa kipato ndio kilikuwa kinanisukuma kufanya ile kazi.
Haikuwa mambo ya mapato na
Kwa wakaelewa.
Sasa uliachaje? Maanake siku hizi sidhani kama bado uko benki.
No, niliondoka mwaka 2010. Kama unakumbuka 2010 kulikuwa na fainali za kombe la dunia kule nchini Afrika Kusini. Na mimi nilikuwa nimeweka nadhira, kama unakumbuka wakati ule tulikuwa tukizungumza kwamba World Cup imekuja Afrika na yenyewe tuikose.
Tulikuwa tukizungumza mara kwa mara
Kwa mtu yeyote ambaye alikuwa anapenda mpira alitamani kuwa sehemu ya yale mashindano. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nime plan kuwa sehemu ya yale mashindano. Sasa wakati nikiwa pale benki nilijua changamoto ilikuwa ni kupata ruhusa ya kutoka kazini Na kwenda kwenye mashindano South Africa mwezi mzima au hata wiki mbili, kwa sababu nakumbuka hizi leave za benki unapata mwishoni mwishoni mwa mwaka.
mwezi mzima,
Nakumbuka mwaka 2009 nilikwenda kwenye ofisi ya aliyekuwa meneja wa kitengo cha masoko, Mama Mwasomora, ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Nikampelekea idea ya kwa nini, ilikuwa mwaka 2008 ile, nikamwambia kwa nini kama benki tusianzishe product mpya ambayo ingekuwa maalum kwa ajili ya watu kusave kwenda kwenye World Cup.
World Cup.
Unajua kombe la dunia Afrika lilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea, kila mtu alikuwa anatamani. Kwa hiyo nilivyoenda ofisini kwake akasema, ehe, unamaanisha nini? Nikamwambia tukianzisha account maalum ya watu kusave na tukaipromote ipasavyo, tutapata watu wengi, kwa sababu 2010 bado kama miaka miwili watu ni muda wa kutosha.
ni muda wa kutosha,
Na kweli ilivyokwenda ile wakadiscuss kwenye management, ikaanzishwa account inaitwa holiday account, ikaja ikazinduliwa na wao wakaitanua sasa, baada ya kwenda kuidiscuss kwenye management kule kwamba baada ya kufocus kwa ajili ya World Cup 2010 tuite holiday, kwamba wale watakaokwenda wao wanakwenda kwenye holiday hiyo ya kombe la dunia na mapumziko mengine na mengine na mengine.
Kwa maana mapumziko
Hata World Cup ikiisha, basi hii account iendelee kuwepo kwa ajili ya watu ambao wanataka kutoka kwenda sehemu kupumzika, kutoka kwenda sehemu nyingine.
iendelee kuwepo. Sawa. Sasa ni vipi uliachana na benki?
Kwa hiyo Nilikuwa nakuja huko sasa kwamba ile sababu ya kuiwaza ile, nikiamini 2010 ile ikipita na mimi nitapata nafasi ya kuwa sehemu ya labda mfanyakazi, kwa sababu mimi ningesave,
Sababu ulikuwa wewe ni sehemu pia waanzilishi wa wazo lenyewe.
waanzilishi ile wazo lenyewe, na mimi ningesave, na mimi ningefika ule mwaka 2010 ningesema jamani, na mimi nimesave kwenye akaunti yangu hii, nataka kwenda zangu kwenye Woza, kama unakumbuka wakati ule.
Yes.
Lakini wakati tunaendelea na ule mchakato, watu walianza kuweka na mimi nikaweka, nikaanza kusave. Ilipofika mwezi wa 10 nikajaribu kuongea na yule mama pamoja na bosi wangu ambaye alikuwa juu yangu pale kwamba bana, na nia ya kwenda South Africa, nimesha save kiasi kidogo hiki kinanitosha. Akasema huwezi kuondoka hapa. Hapa kazi zilizokuwepo huwezi ukatoka. Ile ilikuwa habari mbaya ile baruani. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikaichukua kama challenge, na bahati nzuri wakati ule Clouds, kama unakumbuka Clouds TV ndio ilikuwa mwaka 2010 inaanzishwa. Na moja kati ya proposal niliyoipeleka pale ilikuwa ni kufanya program maalum ya World Cup kwa at least miezi 6 kabla kuelekea kwenye uzinduzi wa television ya Clouds. Kwa ile proposal Clouds kule wakaikubali wale
Wenyewe wahusika.
Boss Luka akaikubali, akaiona kama ina mashiko. Kwa hiyo baadaye wakanifuata wakaniambia, wewe unafanya kazi benki, hii proposal yako uliyoileta unaweza uwezi kuifanyia kazi ukiwa benki. Kwa nini usije hapa ukaifanyia hii kazi ukiwa hapa? Nikamwambia hilo ni wazo zuri. Kumbuka wakati huo nishafanya Clouds karibia miaka 4 pale kwa kujitolea.
Unafanya vipindi tu pale.
Nafanya tu natoka, sio? Kwa hiyo ndivyo walivyonipa hiyo proposal ya kwenda kuanzisha hiyo program ya maalum kwa ajili ya World Cup. Wakanambia mahitaji yangu, tulivyokubaliana, mimi ikabidi nirudi upande wa pili, nikaenda kuandika barua ya kuacha kazi kwa mwezi mmoja, nikiwaambia kuanzia Januari sitakuwepo, nimefanya kazi miaka 3 hapa, nitakwenda sehemu nyingine. Unajua ukiwa unaondoka pale huwezi kutaja kwamba na resign hapa nda kufanya kazi sehemu nyingine, unasanya zingine.
Unatoa sababu tu nyingine nyingine.
Kwa hiyo ndo sababu hiyo ya kuondoka kwenda baada ya kupata opportunity Clouds officially ya kwenda kuanzisha hiyo program maalum kwa ajili ya World Cup South Africa.
Ulisoma Azania sekondari kama mimi pia, lakini pia ulisoma IFM. Uliwahi kuwaza nyakati zile, uliwahi kuwaza utakuja kuwa mtu maarufu kwa kiwango hicho hivi leo?
Sikuwahi kuwaza, kusema ukweli. Sikuwahi kuwaza kwa sababu Kila jambo ambalo mimi nilikuwa nalifanya, nilikuwa silifanyi nikiwaza kwamba nalifanya ili nifahamike, nalifanya ili watu wanitambue. Nilikuwa nalifanya kufurahisha nafsi yangu. Na nikiwa FM mwaka 2005 nakumbuka ndo mara kwanza nimeingia kwenye media. Nikiwa mwaka wa tatu pale alikuja mtangazaji mwingine ambaye alikuwa kituo cha Channel 10, Salum Mwalimu. Nafikiri sasa hivi ameingia kwenye mambo ya siasa.
Yuko kwenye siasa. Naibu katibu mkuu huko Chadema.
Yuko kwenye siasa. Chadema. Wakati huo alikuwa anatangaza Channel 10 na akaingia chuo na FM pale. Kwa siku moja yeye alikuwa anafanya kipindi cha michezo kombe la FA analysis. Nakumbuka alikuwa anafanya na Dr. Liki na Edo Kumwembe. Ndo alikuwa wachambuzi. Sasa siku ambayo alikuwa amepanga kwenda kufanya kipindi na Dr. Liki, Dr. Liki akawa amepata emergency hayupo. Kwa hiyo Salum Mwalimu wakati ule mimi pale chuo na FM nilikuwa watu wengi wananijua kwa sababu napenda mpira, nilikuwa nacheza timu ya chuo, lakini pia
Ukapata umaarufu pale.
Lakini pia nilikuwa nimetengeneza kama kasehemu ka klabu cha watu wanaopenda kuangalia mipira jioni ile Pale pale chuoni.
Pale pale chuoni.
Watu wanaingia pale wanalipia kidogo, tutapata hela kwenda kulipia kingamuzi ili watu waone mpira. Sio wakati hizi mipira ya nje ilikuwa imeshika hatamu. Kwa Salum akanifahamu pale, akanifuata akaniambia nakuomba unisaidie kitu kimoja. Kitu gani? Kuna mechi ya jioni FA Cup ilikuwa Newcastle na timu moja inaitwa Reading. Mimi nilishtuka, kasema kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya uchambuzi. Kasema hii inawezekana vipi? Lakini kwa sababu nilikuwa na mapenzi, mimi nakumbuka sikutaka kumwangusha Salum, nikaenda. Siku ya kwanza nilikuwa natetemeka kweli kweli. Nilivyorudi chuo watu wakawa, yani feedback ilikuwa mbaya kwa sababu sikufanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo angekuwa mtu mwingine zile criticism ungeishia pale. Lakini ilinipa changamoto kwa sababu nilikuwa mimi binafsi napenda kuzungumza mpira, napenda kuishi mpira. Kwa hiyo next time aliponipa nafasi tena sikurudi nyuma, niliendelea kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi yale mapungufu niliyokuwa naambiwa kama sehemu ya kuzodolewa. Mimi nilichukua na kusikiliza na nikaendelea hivyo hivyo hivyo, ndo nilivyoingia kwenye hiyo industry.
Na sasa umekuwa sehemu mtangazaji, mchambuzi, lakini ni kiongozi pale wa idara hiyo ya michezo pale Clouds. Na vipi unaibeba changamoto hii ya kuwa kiongozi wa idara ya michezo kwenye redio kubwa hivyo, na wewe uliingia kama bahati mbaya tu kama mchambuzi na vitu kama hivyo, ukaendelea mbele, mambo yanakwenda?
Mimi nafikiri kikubwa ni matokeo yanayo, kila kitu ambacho mimi kimenitokea ni kutokana na matokeo ya kile nilichokifanya huko nyuma. Na wakati naingia napewa hiyo department ya michezo, lengo kubwa lilikuwa ni kutengeneza tu vipindi maarufu, lakini ilikuwa pia ni kutengeneza vipindi pamoja na vipindi ambavyo vinaingiza mapato kwa taasisi, kwa sababu malengo makuu ya vipindi vya Clouds ni kupata listenership nzuri pamoja na ile target iliyowekwa kwa kila kipindi kuingiza
Revenue ya kawaida.
Kwenye revenue ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri labda kwa sababu niliweza kuachieve hizo goals katika level ya department ya sports kwa kuinitiate projects mbalimbali ambazo zilikuja sio tu kuijenga ile industry ya sports, lakini pia taasisi kwa ujumla. Baadaye nikawa promoted, sasa hivi naisimamia radio nzima.
Unakuwa ukisafiri kikazi, na kikubwa nini unachojifunza unapokwenda huku kwenye shughuli hizo za michezo ambacho unaweza ukakiweka hivi mtu akakiona anasema haya huyu ni Shaffih ameyapata kutoka huku?
Cha kwanza kabisa, unajua mwanzoni ilikuwa ni kama nilivyokuambia, wakati naingia kwenye industry nilijiwekea nadhira ya kutaka Kuwa sehemu ya matukio makubwa kuyafanyia coverage. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilikuwa kinanipeleka kule kwanza ni kwenda kupata maudhui exclusive Content kwa ajili ya platforms ambazo nilikuwa nazifanyia kazi.
Content.
Lakini pia ukienda kwa mfano, nakumbuka wakati tumeenda South Africa kwenye World Cup, ndo safari yangu ya kwanza, ile exposure unaoipata, watu unaokutana nao kwenye industry, namna wanavyotengeneza maudhui yao na hata technology wanayoitumia, equipment, vile vifaa wanavyovitumia, unagundua unakuwa na mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo inakusaidia wakati mwingine kuleta yale mawazo, kuleta zile ideas kwa ajili ya kuja kuzitumia kwenye taasisi yako ambayo tunafanyia kazi huko. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya katika media yetu kwenye upande wa sports ni vitu ambavyo nilikuwa binafsi na kwenda kujifunza na kuja kuvileta huku na kuwaelekeza wenzangu ambao wanafanya nao kazi kwamba reporting inafanyikaje, ukiwa field ni maudhui gani ambayo inabidi uyape kipaumbele na uharaka gani unahitajika ili mlaji au msikilizaji ambao unamfanyia kazi inabidi uharakishe aweze kupata hayo maudhui.
Sawa sawa. Kuna chini chini hivi maneno maneno, unajua tuko mjini hapa ama nchini kwenye mitandao wakianza kusema mtu kishakuwa maarufu, unajua unasema anakuwa mazuri na mabaya yote kwa mpigo. Wengine wakaanza kusema Shaffih ni mbinafsi sana, anasafiri hawapi nafasi wenzie nao wa nini, yeye ndo kama kiongozi, lakini ukimsikia yuko huku, yuko Brazil, yuko Uingereza, yuko Kongo, yuko wapi, yuko wapi, mbona wenzie hawaendi huku? Sema ni ubinafsi. Limewahi kusikika hilo kwenye masikio yako?
Mara nyingi sana.
Unalipokeaje? Unakubali hilo, wewe ni mbinafsi?
No. Mimi sikubali kama ni binafsi. Unajua, wakati mwingine watu wengi wanazungumza mambo ambayo hawayajui, na bahati mbaya walio wengi pia wanaopokea yale wanaoyasikia huaga na wao hawana muda wa kuchuja au kufanyia research na kujiridhisha kwamba hiki ninachokisikia ni cha kweli ama cha uongo. Kwa hiyo jamii yetu ina utamaduni wa kile wanachokipokea wana consume kama kilivyo na kuendelea. Niliwahi siku moja kumwambia mmoja kati ya wadau ambao nilikutana nao wakawa wana raise your concern.
Walikuambia waziwazi?
Ehe, mimi nikamwambia kwa mfano mimi nakwenda Milan kwenye finali ya Champions League. Sio? Kabla ya kusema mimi ni mbinafsi, Clouds ndo nasafiri kwenda kuripoti ile. Hebu niambie chombo gani kingine cha habari Tanzania kilikuwepo? Kama ningekuwa kule mimi na Baruani, niko na mtangazaji kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya Tanzania vipo kwenye hilo tukio na mimi ndo nipo ningetoka Clouds.
Chombo kingine.
Hiyo ungeweza kusema labda why always wewe ni Clouds uko pale. Lakini unazungumzia matukio ambayo ukifuatilia unakuta mimi nawakilisha nchi kwa bahati mbaya.
Unawakilisha nchi.
Yaani kwamba unakuta ni kutoka, Hakuna mtu mwingine mwandishi kutoka Tanzania.
Hakuna mtu mwingine. Nimekuelewa.
Mimi nakumbuka zamani nilitoka nikaenda Ujerumani kwenye finali ya Champions League ya Chelsea na FC Bayern mwaka 2012. Ile mechi nilitoka nikiwa nimesave na euro vyangu kama 500, nikitaka kwenda Allianz Arena ninunue tiketi zile za kulangua, niingie uwanjani niangalie mechi, lakini nitengeneze na story kwa sababu tayari nitakuwa eneo la tukio na ndani ya tukio. Nikashindwa kupata hiyo tiketi ya kulangua. Kwa hiyo ikabidi niangalie mpira nje. Nikaripoti redioni. Hii mechi ya Champions League jinsi ilivyokuwa na thamani, kuna watu ambao wanatafuta tiketi mpaka euro 10,000 ya kununua tu Na hawaipati.
na hawaipati.
Kwa hiyo mimi leo nimeangalia mpira kwenye public viewing, lakini ilivyokuja huku Tanzania haikuja kama ni story nzuri ambayo mimi ambaye nilikuwa eneo la tukio, zaidi ya kuchorwa kwenye makatuni kwamba nimejificha juu ya kibanda Nikiwa Ulaya naangalia mechi kwenye kibanda, naangalia nje, si ndio? Kwa hiyo zile criticism huwa zinajenga. Mimi nilivyokwenda nikagundua kumbe ili waandishi wapate wawe sehemu ya yale matukio officially, kuna procedure za kujisajili kupata accreditation ili uweze kuwa sehemu ya matukio.
Nitakuja hapana msaada mkubwa hapo kwa waandishi wa Tanzania, mambo ya kujifunza mengi. Nitakuja baada ya kupata ujumbe mfupi kutoka kwa wenzetu huku studio. Tutaendelea. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Shaffih. Asante. Tumerejea tena nikiwa na Shaffih Dauda, mwanahabari mwenzangu, mchambuzi mahiri wa masuala ya michezo hapa nchini na eneo kubwa la Afrika Mashariki na pengine duniani kwa wanaofuatilia habari za michezo kutoka nchini Tanzania. Shafi, ulikuwa unaelezea pale procedure mbalimbali ambazo wengi tunakubebesha lawama. Mimi najiingiza upande wao, japo siko huko, mimi naelewa, lakini nabeba jukumu hili kwa niaba ya wanao naowasikia watazamaji na vitu kama hivi, kwamba umekuwa mbinafsi, huachi chances kwa wengine, lakini kumbe ni mambo ambayo mtu mmoja mmoja anaweza akahangaika nayo mwenyewe kulifanikisha hili. Ulifafanue kidogo.
Ndio nilikuwa naelezea kwamba mwanzoni nilikwambia binafsi kama Shaffih Dauda nilikuwa na ambisha zangu kwamba Mungu akinijalia kwenye hii, nikiwa mwandishi wa habari za michezo nilijiwekea nadhira kwamba Mungu akinijalia niripoti matukio makubwa. Kwa ndo nikaanza hizo harakati, nikakutana na changamoto. Baada ya kuzifahamu zile changamoto kwamba ili uweze kwenda kuripoti event ya kimataifa kubwa inakulazimu ufate procedure, kwa sababu waandishi wote wanaokwenda wanakuwa accredited, na ili upate hiyo accreditation ina process vile vile.
kubwa
Kwa mfano event, ili uhudhurie event ya FIFA inakupasa huo umejirejista kwenye ile media channel ya FIFA. Ukienda kwenye website ya FIFA kuna sehemu ya media, ujisajili. Ukishajisajili haijitoshelezi kwamba wewe uko credible enough kuweza kupata hiyo accreditation. Wanakwenda kwenye media yao, wanafanya vetting, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavihitaji vya ushahidi, umefanya kazi, unawatumia madokumenti mengi tu. Wakishapitia wanakuapprove kuwa member miongoni mwa waandishi wanaowatambua. Hiyo ndo process ya kwanza. Ukishamaliza hiyo, ina maana unakuwa na access zako, unaingia na ile username Na password yako, unaingia ndani sasa kwenye media channel, ile media channel ya FIFA, unaona activities zote na event zote ambazo zipo.
Namba maalum unayopewa.
Kwa through hizo events na ndo kuna kalenda na ya matukio pamoja na muda wa kuapply sasa accreditation. Ukiapply haimaanishi umepata. Wanao apply ni wengi. Kwa mfano kama mkutano mkuu wa FIFA, nakumbuka uchaguzi wa Infantino nilikuwepo Zurich pia, sio? Wana apply waandishi wengi dunia nzima wanataka kuwa sehemu ya hilo tukio. Kwa hiyo wao wanachagua, wanakutumia, unakuwa accepted. Ukishakuwa accepted hiyo unakwenda kuomba visa, unakwenda kule, wanakupa accreditation, unahudhuria hilo tukio, si ndio? Wakati mwingine wanakudecline, unakuwa declined, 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 unabaki, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo ni process tu, na ukishapata hiyo access, hiyo accreditation ni tofauti na huku kwetu. Unajua huku kwetu kwa mfano ukienda Uwanja Taifa kuripoti mechi ya ligi kuu, naona siku hizi at least na yenyewe unakuta kuna ina picha, ina tagi na nini, lakini zamani wakasema Azam mna beji zenu 5, Clouds mna beji zenu 3.
Tag
Kwa hiyo yoyote aliyekuwepo zamu siku hiyo ndo anachukua beji anakwenda tu. Kwa hiyo kwa wenzetu kisha ingia kwenye system ukakuveti, na maana wewe una qualify kwenda kuripoti event yao. Na ikija accreditation inakuja na details zako wewe, haiji kwa details za taasisi kwamba anaweza kaenda mtu mwingine yoyote.
Sawa Shafi. Sasa kwa maana hiyo unataka kusema wewe pekee ndio mwenye kujua hayo yote?
Na bahati nzuri hata ofisini wote huwa nawaambia na ni mashahidi.
Kwa hiyo inawezekana hawapendi wenyewe.
Ni hulka wakati mwingine. Kwa mfano pale ofisini kuna kijana anaitwa Yaya Mohamed. Yaya alikwenda kufanya coverage ya AFCON ya Gabon. Ni through hiyo alikwenda CAF online aka-apply akapata, akawa Akapata access, aka apply accreditation, akapata kwenda kuripoti.
Ni mambo yanawezekana, ni kujitoa na ile passion tunasema.
Ile passion ndo, of course passion ndo kila kitu.
Sawa sawa. Umeingia humo tayari kwenye michezo, ndio tuko kwenye boti moja sote humo, halafu ukagombea wakati fulani kwenye uongozi wa TASWA. Hiki ni chama cha michezo cha wanahabari za michezo, cha waandishi wa habari za michezo, lakini mambo yenyewe hayakwenda sawa sawa, ukajitoa tu na mambo kama hayo. Ni vipi TASWA sasa hivi wanaanza kuweka mchakato mwingine wa uchaguzi, unataka kuingia tena?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mara nyingi mimi huwa nawaambia marafiki zangu, mtu yeyote, tunapokwenda kwenye hizi chaguzi kwenda kugombea ili uwe kiongozi, zile ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo kabla ya kwenda kugombea unajifanyia tathmini, unajiona na muda wa ziada wa kwenda kufanya jambo kwa ajili ya taasisi fulani. Kwa wakati ule niliona kulikuwa na haja na muda nilikuwa nao wa kwenda kusaidia kile chama cha waandishi wa habari za michezo. Na mojawapo ya kilichokuwa kinanisukuma ilikuwa ni kuifanya TASWA iwe chama kikubwa kama ambavyo vyama vya mataifa mengine vya waandishi wa habari za michezo jinsi vilivyokuwa vikubwa. Na kama ulivyosema, kipindi hiki nafikiri na majukumu mengine mengi, na siwezi kwenda tu eti kwa sababu labda ni maarufu au kwa sababu na wafuasi wengi, waandishi wengi na rafiki zangu, ni kipindi ambacho naweza nikashiriki nikashinda. Issue sio kwenda kuwa kiongozi. Issue ni kwenda kuwa kiongozi na kufanya kazi ambazo unatakiwa uzifanye kama kiongozi. Kwa sasa hivi sioni kama na muda wa kuweza kufanya kazi.
Kwani wakati ule ulishindwa kulicheza sarakasi gani zikakufanya ukashindwa?
No, niligombea mara ya kwanza. Maulidi Kitenge akashinda. Mara ya pili nilivyoenda tena nafasi nilikuwa nagombea mwenyekiti. Bahati nzuri aliyekuwa anagombea aliyekuwa mwenye analetea nafasi yake Juma Pinto.
Aliendelea tena.
Aliendelea tena. Juma Pinto nakumbuka alinipigia simu wakati huo nikiwa tayari uchaguzi umeshachangamka, akaniita wapi pale alikuwa maeneo ya Posta. Akanambia, mdogo wangu, nimeona umeonyesha nia, ni jambo jema. Mimi bado naendelea, kuna vitu sijavimalizia, naenda kugombea na mimi. Umeelewa bwana?
Kwa alikuomba umwachie nafasi.
Kwa hiyo Akanambia unajua ni gentleman, na kama nilivyosema, kwa sababu vitu sio yani uendi tu kwa sababu labda ni unakwenda kulazimisha iwe. Kwa alivyosema, na bado alikuwa na mambo ya kufanya, mimi nikaona sio issue, nikaamua kukaa pembeni ili yeye aendelee atekeleze yale ambayo anataka kuyafanya, kwa sababu lengo ni moja tu, na kwa sababu alikuwa bado ana nia, nikasema it's okay, nikamwachia aendelee.
Kwa hiyo nikisema pengine kuna mambo yalikukwamisha ukaamua pengine umekasirika, umeona hakufai, kuliko kusema kwamba muda tu haukutoshi.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Sikukasirika, na ndio maana mimi nimekuwa kila sehemu kwenye function, kila jambo ambalo linahusiana na TASWA, kina Amiri tunashirikiana na mara nyingi tunawasiliana, kina Kambili ambao walikuwa wajumbe uchaguzi uliopita, mambo mengi walikuwa wakifanya, matamasha tunashirikishana. Kwa hiyo sio lazima uwe kiongozi ndio uweze kufanya kazi. Unaweza ukawa nje ukashirikiana na wale viongozi, kwa sababu lengo ni moja wote kwa ajili ya kusaidia hiyo taasisi husika. Hata sasa hivi nisipogombea haimaanishi kwamba kama kuna jambo ambalo nahisi unaweza kanishirikisha mimi naweza kushindwa kuspare muda wa kwenda kutoa yale mawazo kwa faida ya chama na kwa faida ya tasnia.
Okay. Tubaki kwenye hayo ya uchaguzi. Ukaja uchaguzi mkuu wa TFF. Nao miaka mingi kama miaka 6 7 imepita hivi, pia ulitaka kugombea ukaondolewa tena, ukafikia hatua ya kuambiwa umefungiwa, lakini ukaambiwa utoe fine, ukalipa, alafu bado ukamwagwa tena. Yale matukio yalikuwa magumu sana. Nyakati hizo ukizikumbuka unafikiriaje?
Na no, mimi nikizifikiria huwa naona ni moja kati ya maeneo ambayo nilipitia na kunijenga na kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu wanasema hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya kwenye maisha.
Kila jambo linatokea kutokana na mchakato uliopitiwa mpaka kufika hapo ulipo. Kwa hiyo wakati wa ile michakato ya uchaguzi, nakumbuka ilikuwa ni kwamba kwani wanaogombea ni wale wale kila siku, hakuna watu wengine. Na of course unajua zile siasa, watu wamekatwa, wamefanywa nini. Ndio nikasema let me do this, na mimi nione kama mwandishi, sio nika experience kwa kuwa sehemu ya michakato, nione hayo ambao sisi tukiwa nje tuna report kutoka kwa third party, nika experience mwenyewe.
Maki waandishi sisi ni mabwana kujua kweli kweli.
Ehe. Kwa hiyo ndo ilikuwa moja kati ya sababu kubwa ya kwenda, na kusema ukweli, nilipoamua kwenda niliamua kwa nia ya dhati kabisa. Ndio maana vile vikwazo vyote ambavyo nilikuwa nakutana navyo nilikuwa tayari kukabiliana navyo mpaka dakika ya mwisho. Na hiyo naosema ilikuwa nafikiri uchaguzi wa
2013.
2013 ambao pamoja na kulipa fine
Na bado ulitolewa.
nikarudi nikaambiwa kwamba makosa niliyotolewa nayo kuna kosa lingine ambalo sikulikatia rufaa mwanzoni kabisa.
Vile pesa walikurudishia?
Hapana, ile pesa irudi, ile inaenda na maji.
Ilikwenda na maji. Ni non refundable. Hatimaye baadaye tena 2017 ukaingia tena kwenye uchaguzi mwingine huku na kule huku na kule, ikashindikana, mambo yakawa magumu magumu, ukaja kusikia umetiwa mbaroni. Ulikuwa na mpango wa kucheza, kupanga matokeo ama kucheza kutoa rushwa na vitu kama hivi, bila kujali kuingilia mambo ambayo yalikuwa ni ya kiupelelezi au vinginevyo. Ile kadhia ilikwendaje?
Unajua wewe upo kwenye football, kuna mambo mengi sana yanafanyika huku behind the scene. Na kama utakumbuka mwanzoni nilikwambia nilitaka kuwa sehemu ya kuona na ku experience haya mambo ambayo huwa tunayasikia kwa kuripoti tu. Mimi nakumbuka nilikuwa nimekwenda Mwanza wakati ule mchakato wa uchaguzi ukiwa unaendelea, na ilikuwa ni issue ya kiofisi, lakini mimi sikujua kwamba watu walikuwa wanaangalia, wanajua uwepo wangu kule, na wakaona ni sehemu ambao wanaweza wakatengenezesha jambo la kunitoa mimi kwenye race. Mimi nilikuwa nakwenda kule kwa ajili ya kufanya press conference ya kulaunch mashindano ya Ndondo Cup Mwanza. Baada ya kuwa tumefanya Dar, tulikuwa na plan ya kufanya mikoani Mwanza pamoja na Mbeya. Kwa hiyo tukawa tumeenda Mwanza na tukafanya, ilikuwa tufanye press conference kesho, na usiku wake ule ndo ikatokea nikiwa pale Villa Park, tukaja kuvamiwa pale. Tukwenda huku ni masuala ya ni watu wa kutoka mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa.
TAKUKURU.
Kwa hiyo kesi iliendelea hivyo, lakini baadaye mimi nikabaki kwenye msimamo wangu ule ule. Na bahati nzuri mimi sikwenda tu kule Mwanza kwa bahati mbaya. Nilikuwa tayari nimewasiliana na mamlaka zote husika, kulikuwepo na official communications, barua kutoka ofisini kwenda kwa jeshi la polisi, kwenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mbunge, chama cha mpira wa miguu, Kwa ajili ya shughuli iliyonipeleka.
Kwa ajili ya shughuli yako iliyokupeleka.
Na document zote zilikuwepo. Kwa hiyo hata wakati ule wa nani, nafikiri press conference iliendelea. Mimi pamoja na kwamba nilikuwa nimeshikiliwa, tukawa tumeenda kama timu. Na ilikuwa hiyo ndio ilikuwa moja kati ya kuonyesha kwamba ili alikuwa jambo la Dauda, ilikuwa ni jambo la taasisi. Pamoja na mimi kushikiliwa ile siku, ile kazi iliendelea kama kawaida.
Shughuli iliendelea.
Na baada hapo tukarudi huku, mimi jina langu likatolewa kwenye uchaguzi kwa sababu nilikuwa natuhumiwa, nikakata tena rufaa kwamba kama mimi natuhumiwa sio sababu ya kunitoa kwa sababu bado sijakuwa
Hujawa committed.
sijawa
Hujahukumiwa bado.
Sijahukumiwa bado.
Huna hatia.
Kwa hiyo tukakata rufaa, tukaenda kusikilizwa Dodoma. Nikawa dokumenti zangu, ile kamati ya rufaa ikasikiliza, kanirudisha kwenye kinyang'anyiro. Nikashiriki uchaguzi, bahati mbaya kura hazikutosha, akashinda aliyekuwa mpinzani wangu Bwana Lamek, na maisha yakaendelea.
Haya, hii tolewa vikwazo na nini na nini, unadhani wanakuogopa ama ni kwamba huna sifa zinazostahili kuongoza mpira?
Siwezi kujua juu ya hilo. Kwenye football kitu ambacho naweza nikakuhakikishia, Huwezi ukawa kiongozi hata kama una sifa nzuri kiasi gani kiurahisi urahisi.
Kwenye football?
Kwenye football kuna siasa moja kali sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba unaweza ukawa na uwezo mkubwa na inawezekana ukaenda kule ukapata kula moja, ukapata kula mbili na ama na ukakatwa ukaonekana sifa una. Hizo ni politics za mpira. Kwa hiyo unapokwenda lazima uzijue na upambane nazo ili mwisho wa siku uweze kufika mwisho.
Hizo ni za hapa Tanzania au hata CAF na FIFA pia?
Hizo zipo kila mara.
Maana nasikia sasa wanaanza kumchimba Ahmad Ahmad kwamba amekula rushwa ya watu wale wa kampuni ya michezo ya kubahatisha, amefanya hivi, amefanya mambo kinyume, hafuati katiba, hafuati mikutano ya kamati ya utendaji, haizingatii vitu kama hivi. Kwa wameanza kumuona kama si mtu mwenye kufaa sana. Kwa hiyo ndio yote haya yanakuelekea.
Kwenye football kuna mambo mengi sana.
Sawa sawa. Miaka ya karibuni umekuwa branded na mashindano ya Ndondo, Ndondo Cup. Na pengine Ndondo Cup ni wewe Shaffih Dauda ama Ndondo Cup ni ya kampuni yenu kwa ujumla?
Ndondo Cup ni kati ya kampuni na kampuni ambayo mimi naiendesha.
Kampuni yako binafsi na kampuni unayofanyia kazi.
Unayofanyia kazi, tuna ubia wa pamoja.
Basi tutakuja tuizungumze hiyo vizuri baada ya dakika chache hivi. Mtazamaji wetu, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na mwandishi mwenzangu Shaffih Dauda, mchambuzi wa masuala ya soka maarufu hapa nchini. Ndondo Cup imekuwa maarufu mno, alafu kama inasinzia tena hivi kidogo inaibuka. Hii ni wazo la kwako binafsi lilikuwa au ni vipi?
Ya, ni wazo langu binafsi. Nakumbuka nili mwaka 2014 nilipata hilo wazo, nikaenda kushirikiana, nikalipeleka DRFA mwenyekiti Almas Kasongo kwa ajili ya kuona namna gani ya kutengeneza mpira Dar es Salaam. Na bahati nzuri DRFA wakalipokea. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza utekelezaji wake mwaka 2014 na tumejitahidi kulijenga katika misingi ya event kama event nyingine ya mpira. Ni tournament ambayo inaangazia vijana walioko mtaani, timu kutoka mitaani. Lakini haijaandikwa mara popote kwamba vijana wa mtaani wacheze ovyo ovyo, wasicheze shindano ambalo limeorganiziwa vizuri, wasicheze shindano ambalo haliwezi kuonekana kwenye television. Kwa hiyo challenge kubwa ilikuwa ni kuwaaminisha wadau kwamba hili ni shindano ambalo litasimamiwa vizuri na kuwepo na usalama, ili wadau waje wawe sehemu ya lile shindano. Na Azam TV ni miongoni mwa wadau wa mwanzo kabisa toka hili shindano lilipoanza kuweza kutoa platform ya kulifanyia production na kulionyesha kwa Watanzania. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuwapa opportunity vijana ambao walikuwa wengi wako mtaani lakini wapate sehemu ya kuonyesha vipaji vyao na hatimaye kwenda mbele. Kwa hiyo leo hii ni mwaka wa tano, sio?
Mwaka wa tano inakwenda.
Mwaka wa tano nakwenda.
Lengo wakati fulani hivi mnasema mtafuta vipaji hivi vingine kuibua humo humo na nini. Mmefanikiwa kuibua vipaji vya kutosha tu bila shaka. Wanacheza ligi kuu wengine humo. Lakini kwa nini mmeamua kuingiza wachezaji wengine wanaocheza ligi kuu ya taifa?
Swali zuri. Kama nilivyosema, setup ya ile tournament ni ya timu kutoka mitaani. Na ile tournament inachezwa off season. Faru Jeuri inatoka Vingunguti, Keko Furniture inatoka Keko, Manzese inatoka Manzese. Hao wachezaji wanaocheza ligi kubwa wanaishi katika hayo maeneo. Na iko kipindi ambacho mashindano yanafanyika, wachezaji wanakuwa wako mapumzikoni. Na kwa sababu timu unaweza kukuta kwa mfano kuna timu moja inaitwa Sheraton, pale bango lilipo ni nyumbani kwa mchezaji yule Yaya Tumbo. Sasa jiulize, kwa sababu unacheza Azam FC, timu inaondoka na kwenda kucheza Bandari, wewe ni mchezaji wa ligi kuu. Na setup ilivyo ile ni timu ya community ile pale. Kwa hiyo na yeye anakuwa ni sehemu ya community, hawezi kujitofautisha. Kwa hiyo ndo maana tukatoa nafasi hiyo kwao, lakini iwe sehemu ya kuwa motivate Au vijana wengine ambao Wa mtaani.
Wale wa mtaani pale.
Ukienda kucheza nakutana na mchezaji wa ligi kuu naye anajipambanisha naye, kama aliweza kumpiga chenga, kama aliweza kumzuia, Kwa hiyo inakuwa fahari kubwa, naye anajiona anaweza kafanya, inampa motivation.
Inakuwa fahari kwake. Kwa nini mliamua kuyapeleka ya mashindano, kuyaita tena Ndondo Cup, Super Cup, kuyapeleka Mwanza, kuyapeleka Mbeya? Ni kunogewa huku au ilikuwa sasa mmebadilisha kuwa ni biashara kamili, sasa mnatafuta tu pia na kipato humo?
Kama nilivyokuambia, mashindano haya yako endorsed na vyama vya mpira vya mikoa. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kufanyika kwa mafanikio Dar es Salaam yakisimamiwa na DRFA, vyama vya mikoa na vyenyewe vikaomba setup ya kitu kama kile. Kwa hiyo ombi lilitoka kwa chama cha Mwanza na chama cha Mbeya, na tukawaambia vigezo ambavyo vinatakiwa, wakawa tayari. Sisi tulichokifanya ni kwenda ku set up hiyo tournament kwa ajili ya faida ya watu wa Mwanza. Kwa hiyo baada ya kumalizika Mwanza akapatikana bingwa, ikachezwa Mbeya akapatikana bingwa, ikachezwa Dar es Salaam akapatikana bingwa. Unamalizaje? Kwa hiyo unachukua mabingwa wote wa mikoa unawakutanisha pamoja upate bingwa wa pamoja. Ndio ikaja hiyo idea ya Super Cup. Lakini labda naweza nikaa najibu swali litakalofuata, kwa nini labda ilifanyika mwaka mmoja, mwaka jana haikufanyika. Baada kwa Dar es Salaam inafanyika off season, wakati hakuna footballing activities zozote katika nchi. Kwa hiyo wakati wanaomba mikoa unakuta tayari season zimeanza. Kwa mfano kipindi inafanyika Mwanza ilikuwa ligi daraja la kwanza zinachezwa, baadhi ya michezo ya ligi kuu zinachezwa, lakini mechi zikawa zichezwe katika siku ambazo kuna matukio ya mpira. Inachezwa mechi ya Ndondo Jumatatu, labda Jumatano kuna mechi ya daraja la kwanza, Jumamosi kuna mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo pamoja Kukawa na mwingiliano.
Kulikuwa na mwingiliano mkubwa.
Kwa hiyo baadaye tukakaa na mamlaka, ikaonekana kama sasa inaingilia kwenye mipango ya mikubwa ya kitaifa. Kwa wakati na sisi tukutaka kuingia kwenye misuguano, umeelewa?
Na ndio hapo lilitokea tamko la TFF kwamba usianzishe mashindano yoyote, si wewe Shaffih, lakini wengine yoyote marufuku mpaka wa kibali cha TFF. Unadhani ulilengwa wewe?
Hapana, mimi nadhani sikulengwa mimi kwa sababu shindano linaendelea kama kawaida.
Sawa.
Na zaidi tunachokifanya ni kushirikiana na TFF. Labda kwa faida tu ya watazamaji, Ndondo ina bigger picture, inaingia kwenye mipango ile mipango ya shirikisho. Umeelewa? Kwa hiyo unaangalia TFF kwa mfano kama sasa hivi wamekuja na master plan ya youth under 15 under 17, hizi ligi za mikoa, si ndio? Na sisi bahati nzuri tushaanzisha mashindano ya under 15 kama Ndondo Academy ambayo ilitupelekea tukampata mchezaji akaenda kufanya majaribio Besiktas Uturuki. Kwa hiyo baada ya TFF nao kuanzisha ligi ya under 15, sisi tunaangalia ni namna gani tutaweza kucustomize hii Ndondo Academy kuingia kwenye mpango mkubwa wa shirikisho ili kwa pamoja, kwa sababu na wao wana TFF wana mipango ya kutengeneza youth setup kwa ajili ya maendeleo, Kwa sasa hivi na complement mipango ya TFF Kwa faida ya taifa.
complement mipango ya TFF. Jambo jema. Jambo jema sana. We Shaffih, ni Simba ni Yanga?
Mimi lazima nikwambie ukweli. Mimi
Na ndio ilivyo hapa, huwezi kuzungumza kitu ambacho hakina ukweli.
Ni shabiki wa moja kati ya hizo timu mbili.
Ni ipi sasa?
Lakini nisingependa kuitaja. Nisingependa kutaja kwenye public.
Kwa sababu zako za msingi.
Kwa sababu zangu za msingi. Unajua kwa wenzetu wameendelea sana. Unaweza kukuta mtangazaji fulani yeye anaisupport tu kwamba mimi ni Liverpoolian. Kwa sababu wenzetu wameshastaarabika sana, umeelewa?
Sisi huku inaweza kukuletea shida pia.
Sababu bahati mbaya huku sisi hatujafika hizo level. Leo hii mkijinasibu mimi ni shabiki wa timu fulani, inaweza katengeneza mpasuko mkubwa sana. Kwa hiyo ni bora kwa sababu wewe Baruan tumesoma Azania pamoja. Unanijua wakati tuko shule hizi mechi za Simba na Yanga unajua ni timu gani. Ibaki hivyo hivyo. Yule alipata access ya kukaa na mimi na kunifahamu. Hawanajua mimi ni shabiki wa timu gani. Lakini nisingependa kwenda public na kujinasibu shabiki wa timu fulani.
Iko hivyo. Kwa utamaduni wetu iko hivyo. Na hii ni nyundo wala haikulazimishi sana. Ilimradi kwamba unaelewa. Lakini nimeuliza hili swali kwa sababu kuna ile hali ya Simba ilivyoingia kwenye makundi.
Kabla ya kuingia kwenye makundi, ndio ilivyoingia kwenye makundi baada ya kumfunga Nkana FC, kwenye ukurasa wako wa Facebook nafikiri Instagram au kwingine, tuseme kwa ujumla tu kwenye kurasa za kijamii huko, ulionekana unahojiana na vijana hivyo, unazungumzia kwamba Simba ndio underdog kwenye ile grupu yao ama na nini, kwa hiyo huoni chances na vitu kama hivi. Ikaja ika backfire wanasema. Kwanza ulipokea vipi ile pressure? Maana ile pressure ipo mpaka leo. Nimekwambia hapa mfano huyo binti alinishika shati juzi uwanja wa Taifa pale kuanza kunilazimisha tukutafute kwenye Nyundo. Hatimaye leo upo, nadhani anashuhudia, bila shaka atasikia majibu. Ile pressure yake ilikuwa kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Uliipokea vipi? Uliitegemea kwanza reaction yao?
Mimi Reaction yao sikuitegemea, na ilipokuwa ikitokea mimi nilikuwa nafurahia.
Unafurahia kusemwa vibaya na mambo kama hayo?
Nilikuwa nafurahia kusemwa vibaya kwa sababu naamini, unajua sisi kazi tunaoifanya ina changamoto nyingi sana. Na kwa bahati mbaya mpira wa miguu unapendwa sana Tanzania. Na mashabiki wengi wanaopenda huu mpira ni mashabiki wa timu, sio wafuatiliaji, sio mashabiki wa mpira. Wako wachache ambao wanapenda mpira. Yule anayependa mpira anajipush kufahamu hata zile sheria, anajipush kufuatilia kujua mambo yanavyokwenda. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki yeye ni Simba, atakajua Simba inashinda. Na ndio maana ni Tanzania ambapo unaona timu haifanyi vibaya, haifanyi vizuri, wachezaji wanatukana mitusi na wanaweza kadiriki kwenda kuwachomea sui nyumba. Kwa hiyo mimi hilo nalielewa kwa sababu mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Cha muhimu ni mimi kama mwandishi, kwa sababu jukumu letu sisi kama waandishi ni kuwaburudisha au watazamaji na wasikilizaji wetu. Ni jukumu letu kuwapa burudani, ni jukumu letu pia kuwapa taarifa, kwa sababu unapoizungumzia Simba, ukizungumzia AS Vita, unawapa taarifa, ndio wanategemea sisi tuwape taarifa. Lakini jukumu letu lingine kubwa ni kuwaelimisha. Kwa hiyo nilichokuja kugundua, mashabiki wengi walikuwa hawaelewi nini maana ya neno underdog. Underdog ni football terminology ambayo imezoeleka sana kwa wale mashabiki wa mpira ambao wanafuatilia mpira, alikuwa neno geni kwao. Lakini kwa wale mashabiki wa vilabu wasioupenda mpira na kuufuatilia na kujua haya yanayofanyika kwetu kwa wenzetu yanafanyikaje, wale walilichukulia in a negative way. Kwa hiyo ni kilichofuata baada ya pale ilikuwa ni kuwaelewesha kwamba being an underdog it doesn't mean kwamba huwezi kushinda.
Sawa. Hilo liko kwa mashabiki. Viongozi nadhani bila shaka hata viongozi wa klabu ya Simba na wachezaji walikuchukulia vibaya hili.
Hapana, hilo na kutoa shaka kabisa. Kwa faida ya watazamaji na faida yako pia, mimi nafanya kazi kwa ukaribu sana na viongozi wa klabu ya Simba. Ukiona hizi promotion campaign zinazofanyika, tunakaa tunashirikiana. Unaona hii idea ya VIP Platinum ambao watu wanakwenda wanaacha magari Serena. Nilikutana na Mlamu Ng'ambi, tulikutana hoteli moja hapa Dar es Salaam. Nikawa nampa, tukawa tunabadilishana mawazo wakati Simba ameingia kwenye makundi.
Kwa maana nyingine ni sehemu ya mchango wako wa mawazo.
Sehemu ya mchango wa mawazo. Nikawa namwambia, unajua moja kati ya vitu tunavyomiss, tunavyosema watu waje viwanjani ni kwa sababu mazingira ya uwanjani hayawatengenezei mashabiki mazingira rafiki ya kuja. Kwa hiyo mechi kama hizi ambazo Simba inacheza na vilabu kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa nini msitengeneze utaratibu ambao utaweza kuwafurahisha baadhi ya mashabiki wakija waone kwamba wanakwenda kwenye mtoko. Mtu tengenezeni utaratibu, watu wanakuja na magari yao, wanaacha sehemu, naandaa transport zingine, magari mengine, lakini akija uwanjani apate refreshments, apate proper treatment, si ndio?
Ndio faida, na hiyo ni faida ya wewe kuwa unatembea huko kwenye maeneo mengine Umeyapata hayo.
Exactly. Kabisa.
Sawa. Kuna wakati inatokea hiyo kauli na mambo hayo, ilikuwa ni kipindi ambacho uliripoti kwamba umeibiwa na wajanja fulani, wamehack ama wameiba akaunti yako ya Instagram ambayo ilikuwa na mashabiki wengi, wafuasi wengi hivi. Na wengine Wakasema kwamba anafanya haya ili kujiibua upya, kutengeneza ili jambo ili liweze kumkusanyia mashabiki, kwa sababu ukifanya hivyo, pamoja na kwamba wamekerwa, wanatamani kuona Shaffih ameandika nini leo baada ya sisi pengine kusema hivi matokeo yametokea hivi, ataandika kitu gani? Kwa hiyo unazidi kujikusanyia mashabiki wengine. Ilikuwa ni sehemu ya hiyo unadhani?
No, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu ya kawaida. Na bahati nzuri mimi baada ya kuanzisha hiyo segment ya Dauda na Wana, ambayo mimi natembea tu mtaani kwa sababu kama ulivyosema sasa hivi watu wengi sana wanifahamu, napigiwa simu nyingi, watu wanauliza maswali kadha wa kadha. Kwa hiyo ndo nikasema niwe natoka na watu wakinikutana nao wananiuliza maswali yao na ajibu. Na kama ulivyosema, baada ya group stage zimepangwa, wale mabwana wakawa wananiuliza nafasi ya Simba unaionaje kwenye hili kundi.
Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya majibu yako kwenye kipindi.
Kwa hiyo nikawa najibu kwenye kipindi kwamba hii analysis yangu niliyoifanya, Simba ukimlinganisha na hizi timu zingine ambazo kapangwa nazo, namuona akiwa na nafasi ndogo ukilinganisha na wale.
Ndio underdog, ambayo ni terminology ya kimpira tu kwamba huyu ndio dhaifu kuliko wenzie,
Ndio underdog hiyo ya kimpira tu ya kawaida. Sio dhaifu, sio in such dhaifu, asiyetegemewa kushinda.
ndio asiyetegemewa kushinda. Yes,
Na nilikuwa naangalia interview ya Ibenge, kocha wa AS Vita, naye anasema ameshangazwa na Simba kwa sababu ndo timu ambayo yeye binafsi na aliiona ni dhaifu kwenye kundi lao.
aliona ni dhaifu kulinganisha na wengine,
Na ndo ukweli. Na kuwa dhaifu hakumaanishi kwamba huwezi kushinda, kwa sababu sisi wote ni mashahidi, tunafuatilia mpira. Mimi ndio maana nasema wale ambao wanaupenda mpira wanaofuatilia hawashangai hata kidogo, lakini ambao wanapenda Simba, wanapenda Yanga, wapendi mpira, wao ndo leo wanaibuka, mbona Simba kashinda, aibu kwako, aibu kwa nani, aibu kwa nani. Lakini wanasahau wale ambao wanapenda mpira hawashangai. Leicester City alichukua EPL akiwa kama underdog na haikumuondolea underdog wake pamoja na kuwa bingwa.
na ilikuwa
Greece alivyochukua Euro 2004 alikuwa ni underdog na still alivyokuwa bingwa bado vichwa vya habari ni underdog, amechukua ubingwa wa Euro.
sawa sawa.
Yeah.
Wewe Haji Manara, mimi naamini wewe ni rafiki yako kwa muda mrefu, mmekuwa na uhusiano tu mzuri, lakini hapa katikati haya haya ya underdog na mambo mengine yakaleta mzozano mkubwa, yani kila mtu anasema yake, wewe ukamsemea ovyo kwenye mitandao humo na yeye akasema ovyo. Ni tukio la kweli ama mmetengeneza kutafuta kiki
Hapana, hamna tukio la kutengeneza kutafuta kiki. Haji mimi sijawahi kubishana naye, na ndio maana naulizaga watu wengi, Haji ndiye anayeniattack mimi most of the times. Mimi nakumbuka siku ambayo pekee nilimjibu Haji ilikuwa ni siku ambayo nilikutana na kocha wa aliyekuwa Azam, Hans, akawa anasema dirisha likifunguliwa anaona Niyonzima anaweza akampeleka Azam kwa sababu Simba achezi, si ndio? Kwa hiyo kwenye social media nikatengeneza graphics ya Niyonzima amevaa jezi nusu Azam nusu Simba, wakati dirisha la usajili limefunguliwa. Nikatoa taarifa ya tetesi ya Niyonzima dirisha hili huenda akaenda Azam. Ndo aje alipotokea anatoka na matusi yote unayojua kwamba mchezaji kwa nini umemgusa, unataka kuharibu mashabiki na nini na nini. Kwa hiyo baada ya pale mimi ndo sehemu ambayo nilimjibu nikamwambia mimi nafikiri umenikosea. Mimi natoa taarifa, peji zangu za kutoa taarifa, sio kama mwanahabari, na hii hapa ni tetesi na tetesi inatolewa tu.
kama mwanahabari? Sawa, pamoja na yote. Kwa hivyo uhusiano wenu uko namna gani?
Mimi sina shida naye hata kidogo.
Na wala yeye hana shida na wewe pia.
Hiyo sasa nafikiri umtafute na mwenyewe umuulize, lakini mimi kwa upande wangu sina issue naye, sina tatizo naye lolote.
Shaffih, wewe ni wakala wa, umekuwa wakala, sina hakika bado unaendelea, maana kuna wakati nisikia TFF wametangaza wakala wote umefutwa mpaka mkaanze upya, au sio ni muda tu ukifika mnasubiri. Tuchukulie kwa wakati huo tu, wakati ukiwa wakala, umefanikiwa kutengeneza ama biashara ya wachezaji wangapi angalau wanacheza ligi kuu hapa nchini au ambao wamekwenda nje ya nchi?
Kwanza mimi sio wakala. Hilo nikuweke sawa. Mimi na kampuni ya management.
Sawa, mmefanikiwa kwa kiasi gani? Nani mnajivunia ukimwona sema hii ni kampuni yetu?
Sisi tulichokifanya tuligundua kwamba ili kuingia kwenye market kwanza, kwa market wachezaji, na si lengo letu ni kuwatafutia opportunity Europe, nje ya Tanzania, Ulaya, Asia na kwingineko, ili wakapate exposure, ili baadaye waje kusaidia nchi na wao kujisaidia vile vile. Kwa hiyo tukagundua ni ngumu kwa kampuni ya Kitanzania, sawa, Kwenda kumarket mchezaji huku kwenye mataifa mengine ambapo tayari kuna watu kwenye soko wamesha approve. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kutengeneza ubia kwa kushirikiana na makampuni mengine ambayo tayari yameshafanya kazi ili kuwatafutia opportunity wachezaji wa ndani. Na mmoja kati ya wachezaji ambao tumefanya naye kazi kwa muda mpaka akafanikiwa kutoka, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumtoa, ni Himid Mao. Himid tumefanya naye hapa kwa kushirikiana na kampuni ya Siyavuma ambayo iko South Africa. Wale tayari wana masoko Egypt na mataifa mengine. Kwa hiyo baada ya kukutana na Siyavuma wakati tumempeleka Himid kufanya majaribio Bidvest, tukaongea na Bwana Po, tukamkutanisha na Himid na yeye akatumia connection zake kuona namna ya kumtafutia opportunity sehemu nyingine. Ndio ikaja opportunity
Kwa sasa yupo huko. Kwa hiyo ni juhudi zenu pia zimesaidia.
ni juhudi zetu pia zimesaidia.
Sawa sawa. Mimi naamini ndo tunamaliza hivyo. Swali la mwisho hili. Naamini kwamba kuna siku Taifa Stars kwa maana ya Tanzania itacheza World Cup, kombe la dunia la FIFA. Wewe unasemaje?
Na mimi naamini hivyo, nothing is impossible under the sun. Nafikiri ni issue ya uvumilivu na issue ya kujifunza zaidi. Na bahati nzuri dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo ni tofauti na zamani ambapo vitu ilikuwa ni ngumu kuviona na kujifunza kwa wenzetu. Na naona kuna vitu naona kuna vitu vinafanyika. Kwa mfano tukifanikiwa kwenda AFCON, tumecheza mashindano ya vijana, nimeona kwa mwaka wa pili, kwa tournament ya pili mfululizo, tukifanya vizuri tukaenda mashindano ya dunia ya under 17. Maana yake wachezaji wetu, unaona wachezaji wetu wanatoka, ndio kile ambacho nilikuwa nazungumza. Sisi kama wadau ni jukumu letu pia kwa kiposhen chetu ku play role yetu. Kwa wachezaji wengi wanapotoka nje wakija kucheza national team, National team itakuwa strong, itafuzu mashindano ya AFCON, itafuzu mashindano ya kufuzu kombe la dunia.
Ni sehemu ya mafanikio. Sawa, nakushukuru sana.
Inawezekana tukafanikiwa siku moja.
Nakushukuru sana Shafi.
Na mimi pia.
Asante, tumekuwa na wakati mzuri, tumejadiliana masuala kadha, tumekamilisha kipindi chetu. Mtazamaji, nakushukuru sana. Leo nimekuwa na Shaffih Dauda, mwanahabari mwenzangu. Huyu ni mchambuzi wa masuala mbalimbali, lakini pia anamiliki kampuni ya usimamizi wa wanamichezo na hasa kabumbu hapa nchini Tanzania kwa ushirikiano na baadhi ya kampuni zingine huko nje ya nchi kama alivyoeleza mwenyewe, na mambo mengine mengi. Ile ya underdog pia ameifafanua hapa vizuri bila shaka yoyote. Asante, tukutane juma lijalo.